Kwa hivyo tunarudi kwa sehemu yetu ya wageni. Wageni ndani ya nyumba. Kama ndo mara yako ya kwanza kukanyaga katika kanisa hili la Kukua, kanisa la Christian Growth Church, kama ni mara yako ya kwanza, wenyeji mnisaidie tafadhali kuangalia. Haleluya. Amen. Piga makofi mpaka afike mahali hapa, tumtie moyo. Amen. Celebrate Jesus. Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe church. Asifiwe tena. Mi si mgeni, lakini nimewamiss sana. Juu tujaonana last Sunday. Nimewamiss kabisa. Mbele yangu sijui kama kuna wenye wanamjua. Ni Abu peke yake. Si unaona ni kama ni mgeni. Mwenyewe atasema majina yake, lakini huyu ndo tuseme mwenye alikubali kaburi langu nisizikwe kwetu, nitazikwa kwao. Si mumeelewa basi, na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi si mgeni hapa sana. Si mara yangu ya kuja, si mara ya kwanza hapa. Mimi ni mwenyeji, lakini shughuli ndio imenishika, lakini familia yangu inaniwakilisha hapa. Tuendelee kuwa pamoja. Mimi naitwa Newton Sasia.
Yaani ati yeye ndiye aliamua gari yako mpya itasimama kwa compound yenu. Celebrate Jesus. Hallelujah. Tukiwa nyumba ya Mungu tunazungumza. Mpigie makofi jamani. Hallelujah, hallelujah. Kuna mgeni mwingine ambaye hajawahi kanyaga huku? Okay, sawa. Wageni wenyeji. Tulisema wageni wenyeji ni wale walikuwa na wakaenda Busia kufanya uinjilisti, alafu wamekuja kutuambia uinjilisti imeenda aje. So ukikuja hapa mbele pia unajipanga kutuambia hiyo Jumapili iliyopita ulienda uinjilisti wapi na umekuja na nini. Tupigie wageni wenyeji makofi. Yes. Yes. Tunaanza na mama yetu hapo. Hallelujah. Ameunda nywele iko vizuri sana. Tumpigie makofi. Let us celebrate her. Hallelujah. Tumpigie makofi, tumpigie makofi. Yes, yes, yes. Yes. Mami, you look smart. Yes, yes.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeokoka. Kristo ni Bwana. By the way, nimewamisi sana. Wiki mbili nimewamisi sana. Kika nilienda safari, ilikuwa smart. Nilifurahia sana, nilishukuru kanisa ingawa mliniaibisha, hakuna hata mmoja aliniwakilisha. Lakini nilishukuru, mliniaibisha. Niliaibisha. Lakini nashukuru. Na gari ilikuwa empty. Kuna kitu, kulikuwa na viti tatu. Kulikuwa na viti tatu. Kulikuwa na viti tatu. Hata simu peke yake hamkupika. Lakini nashukuru tulienda safari njema, tulirudi kawa wazima. Mungu alituongoza akaturudisha. Bwana asifiwe. Furahia, nilipewa msichana mkwe nikapokea kwa shangwe na vigeregere. Bwana asifiwe. Nilifurahia kuitwa mamu wa kijana, wacha mamu ya wasichana, mamu ya kijana. Alifurahia msichana, aliniambia mam karibu, nikamwambia karibu nyumbani ujisikie huko uhuru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ikawa ni wiki jana, ilikuwa ni Alhamisi, saa hii mungekuwa mmeweka hema kwangu, lakini Mungu alikataa nami. Bwana asifiwe. Nilianguka hapa kwa lamu, sijui vile nilianguka, lakini Mungu alikataa. Sikuumia mahali popote, nilijipata niko kwa nyumba. Msichana yangu ndiye alipigiwa simu akakuja kuchukua akanipeleka nyumbani. Bwana asifiwe.
Lakini kwa yote Mungu alisimama na mimi, maana wakati wangu haikukuwa imefika. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu maana sina mahali popote nilisema niliumia, sikusikia maumivu yote, maana nilianguka na kichwa, walioniokoa nilianguka na kichwa, sijui ni nini iliniangusha. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alisimama na mimi, maana ni kwa lami, mapikipiki napita gari, nilisikia tipatipali ilikuwa ikuje inipitie. Bwana asifiwe. Lakini Mungu aliniokoa. Bwana asifiwe. Sikukanyangwa, hakuna majeraha yoyote, watu walinifuruta wakaniweka kando ya lami. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu, maana ni Mungu ni mwenye haki. Bwana asifiwe. Ni Mungu usimama na watu wake. Bwana asifiwe. Mungu alisimama nami, maana aliona wakati wangu haujafika. Bwana asifiwe. Na ni yao tu, Mungu wa amani akawabariki.
Pigieni Mungu makofi. Bwana asifiwe. Mami, hata kama hatukukuja tulikuwa kwa maombi kwa sababu hiyo kitu. So we were there. We were there with you. Hallelujah. Yes, hata wale washirika ambao wanatuwatch online, we were there with her. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Hallelujah.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. CGC, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ndio sauti ya watu ambao wako ndani ya Mungu. Watu ambao wako ndani ya Mungu wanasema ati wamejazwa na furaha. Si ni kweli? Yaani hata unaweza kuwa tu ndani ya akili yako unajua kuna mtu anakudai, lakini uko tu na furaha kwa sababu Mungu anafanya nini? Anashughulikia. Amen. Kabla niongee, I want to invite my lovely wife Judy. Just come. Usikwange ukiacha huyu kijana akisimama peke yake, si vizuri. Just come. Mpigieni makofi akikuja. And by the way, I have got a very, very wonderful lady. She's very wonderful. Naonanga venye pastor huwa anatetea mdada wake. Mnasikianga? Huwa mnasikia? Mama, she's a very wonderful lady. Nashukuru Mungu kwa sababu yake. Huyu Mungu mwenye alituweka pamoja, anajua hii maneno. Si ni ukweli? By the way, she's very sharp. Handling somebody like me, you need to be very sharp. Amen. Sure, my 3 years manager is here. Atawaambia how sharp I am. So, and she handles me. Ananiambia tuende namna hii, tuende namna hii, na inakuwa sawa. Salimia kanisa before I say anything.
Okay, praise God. Mimi kwanza nataka kumshukuru Mungu maana amekuwa mwaminifu na Mungu mwenye nguvu ndani ya maisha yangu pamoja na familia yangu. Najua ni Jumapili kadhaa sijakuwa pamoja na nyinyi, lakini nataka tu niwaambie mahali ambapo nilikuwa nina ushuhuda, and very very soon, si mbali, tunakuja kushuhudia hapa na mume wangu, na mbarikiwe.
Thank you. Mimi kwa sababu hii ndio madhabahu imenilea, mimi nitakuwa nasimama kwa hii madhabahu. Amen. Na inakuwa sawa. Ama? Now, I want to go very fast. Kama kawaida, I've not been, not kama kawaida, in the last 2 Sundays I've not been around. Kuna wakati tumekuwa tunashikana na huyo mdada, ananipeleka kwa kanisa yao ya mangoma. Amen. Wanapiga mangoma na tarumbeta kweli kweli. Amen. Na huko watu wamevaa tu white, white, white. Yaani kama ndugu Emmanuel vile umekaa namna hiyo, nikikuwa hata nimekaa mbali na kuona tu doti ya black. Amen. Yaani sasa mimi nilikuwa naonekana tu kama a full stop katikati ya watu. Na imekuwa vizuri. Kwa hivyo mimi nataka tu ni encourage sisi kanisa, kwa sababu mimi that is my part. That's what I like doing. If from 2 Kings chapter number 5 verse 1, unasoma hiyo story vizuri mpaka verse number 26. Amen.
Kuna mtu anaitwa, nitataja tu kwa haraka, Naaman, si mnamjua? Alikuwa na leprosy. Amen. Na kulikuwa na mwanadada ambaye alikuwa anafanyia kazi mke wa Naaman. Actually alikuwa anamfanyia kazi ule mke wake. Na akamwambia siku moja, akamwambia, ninaona ule master wangu ako na shida ya vidole, leprosy. Kama tu angejua kuna mtu fulani, huyo mtu alikuwa anaitwa Elisha, akimjua yuko wapi, anaweza akamsaidia akapata kupona. Amen. So ujumbe wangu wa leo ni kwamba haijalishi wakati unapokutana na watu kwa maisha ya kila siku, kidogo tu kidogo, when you're meeting people in your day-to-day life, amen, usidharau mtu yoyote. Yule mtu ambaye anachunga ng'ombe kwako, yule mtu ambaye anakuoshea vitu kwako, anaweza kuwa ndio mtu wa baraka yako. Amen. Tunapatana. Yule mtu ambaye labda unamuonanga si wa maana sana, ukienda mahali popote, uende kwa mkutano yoyote, hata upate mtu ndiye anakuandalia pale kwa mlango, anawaoshea zile ofisi kuu. Greet these people, wasalimie vizuri, taka kuwajua, kwa sababu hawa watu ndio wamebeba baraka zetu. Asanteni.
Haleluya. Ni wakati wa ushuhuda. Nataka mtu mmoja akuje atutie moyo kwa yale mambo ambayo Mungu amemtendea katika juma hili. Wakati huyo mtu mmoja anakuja, nimejifundisha kitu moja kwa ndugu Abraham kwamba ukikuwa na mke wako msiende wote mbele. Unafika mbele alafu unamuita sasa akuje akitembea kwa madaha katikati. Unaona sasa inakuanga vizuri kama amekaa nyuma kabisa, si ndio? Alafu amevaa viatu zile za Kong Kong. So anakuja tu ndang ndang, alafu naambia cameraman, zoom the camera, zoom the beauty. Hallelujah. Kwa hivyo that's very beautiful. Nimependa hiyo sehemu. Amen. Nataka mtu mmoja wa ushuhuda. Amen. Tumepita hiyo sehemu. Wana blessed generation, wherever you are, be prepared, mkuje hapa mbele kwa sababu ya kutubariki.